Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Nimeshakutana na makatibu tawala wa wilaya, nimeshakutana pia na watendaji wa tarafa. Leo ni zamu ya watendaji wa kata. Nimeamua kukutana nanyi leo kwa kuwa natambua baadhi yenu mmeteuliwa kushika nafasi hizo hivi karibuni. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza kwa kupata nafasi hizo. Hongereni sana. Cheo cha ofisa mtendaji wa kata sio nafasi ndogo. Ninyi ni wawakilishi wangu katika ngazi ya kata. Na kweli niseme tu kwa dhati, tunapozungumza mafanikio ya serikali, ninyi ndio wasimamizi wa mwanzo katika mafanikio hayo. Kwa hiyo napenda kuwathibitishia ndugu zangu, tembeeni kifua mbele. Ninyi wala kamwe asikie mtu wa kuwanyanyasa na kuwadharau kule mliko. Ninafahamu pamekuwepo na vitendo vya ovyo ovyo vichache. Najua tutazungumza na mtanieleza vizuri. Ndiyo maana nimeamua leo tuzungumze na ninyi. Inawezekana mmekosa mahali pa kuzungumzia. Sina uhakika katika maisha yenu kama watendaji wa kata wa wilaya mmeshakutana hata na mkuu wa wilaya na kufanya mkutano wa wazi kwa wazi, au hata dedi kuwaita ninyi watendaji wa kata katika wilaya yake na kuzungumza shida zenu. Sina uhakika hilo, lakini ninajua, nina uhakika wapo ambao mmekuwa mkihamishwa kwenye kata zenu bila hata kuulizwa, analetwa mwingine pale, na maofisa utumishi wa halmashauri ndio wamekuwa vimbelembele na viherehere katika kuwahamisha hawa watu. Na kwa sababu ninazungumza hapa mbele ya mawaziri, waziri wa TAMISEMI yupo, katibu mkuu TAMISEMI yupo, waziri wa utawala bora yupo, katibu wa utumishi wapo. Haya mtakayoyazungumza pamoja na kero zenu, wahakikishe wanazizuia za mtu kufikiria tu wewe hutakaa kwenye kata hii, anamweka mmoja anayejipendekeza kwake. Ni lazima pawe na utaratibu maalum, na iwe ni marufuku mtu kufikiria tu ofisini na kumhamisha mtendaji wa kata. Ninyi ni mabosi wa taifa hili. Lakini nimefurahi sana pia kuona wengi wenu, hata kwa kuangalia tu kwa sura, unajua tuna taifa jipya la Tanzania linajengwa. Hili nasema kwa dhati kabisa, na ndiyo maana niliamua ndugu zangu, leo tukae wote tujadili. Tukishamaliza kujadili, tutakula pia pamoja, tuwe free, ili tulipeleke taifa letu mbele kwenye mwelekeo wa kulijenga upya. Makatibu kata oye! Ndugu zangu, nimewaita hapa leo pia ili tusalimiane, lakini pia tubadilishane mawazo kuhusu masuala kadhaa wa kadhaa yanayohusu majukumu yenu ya kila siku. Mengine yameshazungumzwa na Dr. Ndumbaro. Kikao hiki ni muhimu kwa sababu ya nafasi zenu. Ninyi ni viongozi mlio karibu zaidi na wananchi na mnaniwakilisha kwenye maeneo yenu, lakini pia mnaelewa zaidi changamoto zilizoko huko.
Hakuna mwingine anayezielewa changamoto zilizoko kwenye kata na kwenye vijiji. Ninyi ndiyo mnazielewa zaidi. Hivyo ni muhimu kwenu kuelewa vyema mwelekeo wa serikali ili mtekeleze majukumu yenu katika mwelekeo huo na kuwawezesha wananchi ipasavyo. Hivyo basi, nitazungumza kwa kifupi kusikiliza baadhi ya masuala yanayowahusu katika majukumu yenu pia. Swala la kwanza ambalo nilitaka niliweke hapa mwanzo kabla hatujaingia kwenye mazungumzo yetu, mimi natambua jukumu kubwa lenu ni kuhakikisha maeneo yenu yapo salama. Ni lazima muhakikishe mnadhibiti vitendo vya kihalifu na vyenye kuhatarisha amani na usalama wa maeneo yenu. Kama mjuavyo, amani ndiyo msingi wa maendeleo. Hakuna shughuli za maendeleo zinazoweza kutekelezwa bila kuwepo amani. Ni lazima wananchi wafanye kazi zao bila hofu wala bughudha. Na katika hili ninawasisitiza watendaji wa kata zilizoko mipakani, watambueni wageni wanaoingia kwenye maeneo yenu. Hivi sasa tunatoa vitambulisho vya taifa. Isitokee mgeni akaingia na kujifanya Mtanzania na akapewa kitambulisho cha taifa wakati ninyi mpo. Ulinzi wa kata nzima uko mikononi mwenu, ndugu zangu watendaji wa kata. Shirikianeni vizuri na watendaji wa vijiji kuwabaini wageni wanaoingia kwenye maeneo yenu. La pili, wajibu wenu mwingine mkubwa ni kutatua kero za wananchi. Ninyi ndiyo mko karibu na wananchi. Jiwekeeni utaratibu wa kukutana na kuwasikiliza wananchi ili kuainisha na kutatua kero zao. Msisubiri watu wainue mabango wakati wa ziara ya rais au wakati wa ziara ya viongozi wa kitaifa. Bebeni kikamilifu dhamana zenu za uongozi. Endapo kuna kero zilizo nje ya uwezo wenu, basi ziwasilisheni kwa mamlaka za juu, ikiwemo wakurugenzi wa halmashauri au wakuu wa wilaya. Na kwa kweli uwepo wenu utakuwa hauna maana sana endapo wananchi watabaki na kero. Ninyi ndiyo mnaniwakilisha kule kwenye kata. Kwa hiyo mna wajibu mkubwa sana ndugu zangu wa kutatua kero zilizoko kwenye kata zenu. Zipo kero zingine za ardhi tu, zingine mpaka. Mnawajibika kuzishughulikia hizo kero za wananchi. Wapo wakina mama yatima wanapata shida kule, wanalia. Watendaji wa kata, ni jukumu lenu. Mara nyingi kero za wananchi zinahusu huduma za jamii, kwa mfano afya, elimu, maji, nishati na kadhalika. Migogoro ya ardhi, migogoro kati ya wakulima na wafugaji, dhuluma, kubambikizwa kesi na kadhalika. Na ili mzielewe na kuzishughulikia vilivyo kero za wananchi, nendeni kwenye field, msijifungie ofisini. Ninyi ni ma field officer, sio office officers. You are field officers, sio office officers. Na kila kero mnayoishughulikia hakikisheni inapata suluhu, msiishie njiani. Wananchi wanyonge wanapata shida sana, wasaidieni. Ningependa pia kutoa rai kwenu, muache kuuza ardhi kiholela na kusababisha migogoro. Najua baadhi ya maweo mmegeuka na kuwa madalali wa kuuza ardhi badala ya kutekeleza majukumu yenu. Najua ni wachache. Ninyi ni viongozi na sio madalali.
Jukumu lingine muhimu lenu ni kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye maeneo yenu. Serikali imekuwa ikipeleka fedha nyingi kwenye kata kwa ajili ya elimu. Kwa mfano, kwenye elimu kila mwezi tunatenga bilioni 23.863 katika nchi nzima. Kwenye afya vile vile fedha nyingi, kwenye maji, kwenye barabara, kwenye umeme na kadhalika. Ni jukumu lenu kuhakikisha fedha zilizoletwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Kamwe msikubali mradi ukahujumiwa au ukateketezwa chini ya kiwango au ukatekelezwa kiovyo kwa kisingizio kwamba haukuhusu. Mradi wowote unaotekelezwa kwenye kata yako, uwe unasimamiwa na wizara, uwe unasimamiwa na kitaifa, uwe unasimamiwa na nani, labda uwe unasimamiwa na Mungu tu huo mradi, lakini mradi wowote utakaosimamiwa na fedha za walipa kodi za Watanzania, wewe unahusika. Usiende kwenye mradi pale ukakuta shule inajengwa au hospitali inajengwa kwenye kata yako, umeenda pale kutembea, anakwambia mtu anasema huu unasimamiwa kitaifa. Kitaifa ni pamoja na wewe. Ukiona zinachezewa pale fedha, wewe ndio wa kwanza kupiga filimbi, hata awe ni injinia wa namna gani. Mtendaji wa kata ni mtu mkubwa sana kwenye kata hiyo. Wewe ni bosi. Sababu ya kuwaita hapa ni pamoja na kuwapa hayo meno ya kujitambua, ninyi ni mabosi. Sasa akatokee mwingine huko awaambie ninyi sio mabosi, mwambieni aje aniambie mimi na nione kama na ujasiri wa kusema hivi. Ninawaeleza ndugu zangu, tembeeni kifua mbele. Katika nchi hakuna mdogo, hakuna mkubwa, sisi wote tuko watipaa. Na ninyi kwa sababu ndio mnasimamia route ya kata, na kata sio kitu kidogo. Watendaji wa kata oye! Jamani, vinaingia haviingii? Vinawagusa haviwagusi? Mnavielewa hamvielewi? Mambo.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.